Ili tuweze kwenda pamoja kwenye ripoti hii ambayo leo tunaenda kuianza. Nimekwambia ni mkasa mzito sana, nami sitamani mtu asimuliwe. Kwa hiyo anza kusikilizia hapa. Jamaa anaanza.
Kwa jina mimi naitwa Bendera, mimi ni mzaliwa wa Lushoto. Kama unavyofahamu tamaduni na desturi zetu sisi wa Tanzania, familia nyingi huwa zinatokea wapi? Zinatokea huko vijijini ama mikoani katika kutafuta riziki za pale pale na mafanikio na exposure, unajua, za maisha. Yes, kwa familia yetu mzee mwenyewe alitoka. Mzee alitoka, alikuja Dar es Salaam katika mishughuliko ya kazi, akakutana na mama hapa, basi wakaanzisha familia na sisi ndo tukazaliwa. Mimi ni mtoto wa tatu kutoka mwisho. In such tulikuwa tunaishi maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam, lakini sehemu ambayo tumekaa muda mrefu ni Oysterbay na Masaki. Basi maisha yakaendelea.
Basi katika kipindi ambacho huyu jamaa amekamilisha masomo yake ya kidato cha 5 na cha 6, alijiunga pia na chuo kimoja hivi. Katika kipindi hicho baba yake alistaafu kazi.
Tukahama sasa maeneo ya kule, maanake mzee alikuwa ameshastaafu sasa. Maana kwetu tulikuwa tunakaa kwenye nyumba ya serikali Oysterbay. Oysterbay pale kuna nyumba moja kubwa tu ya serikali. Baadaye tukahama tukahamia kwenye kota za Abas zile pakaribia na Slipway. Yes, lakini ndo Masaki yoyote. Sasa tukaa sana kwenye kota za Abas pale. Baadaye mzee akapata alivyostaafu akachukua National Housing mitaa huko ya Bokoboko huko Bunju huko. Sawa. Basi maisha yakaanza, unajua tena mzee ndo alikuwa ndo ana finance kila kitu, na baada ya pale maisha yakaanza kidogo kama kwenda kushoto hivi, kwa sababu fedha tena haziingii kama ilivyokuwa awali. Alafu tuko wengi unajua, na wote tulikuwa tumerundikana pale pale, ma brothers, ma sister nini, watu washaanza kuzaa watoto pale, wajukuu. Kwa hiyo umeona life kidogo ikaanza kama kuyumba, kila mtu sasa akawa sasa ni tena ile love na ile unit, sawa, ule upendo na umoja, sawa, ukaanza kama kupotea na kuyumba.
Sijui kuna nini huwa kinatukuta sisi familia za Kiswahili, yani ikitokea baba ana kazi hivi, basi utakuta watoto pia wanajiachia sana, wanajikuta yani kama dingi ndio basi tena, yani kama dingi jiwe, kama dingi basi hawezi kupoteza uwezo wa kufanya kazi tena na kuwahudumia. Hata familia hii pia iliwakuta kitu kama hiki.
Wengine wakaanza sasa kudisappear, mtu anaenda huku, mwingine anaondoka tu, mara maugomvi, mara hivi. Na mimi mwenyewe ikafika sasa zamu yangu, nikasema hapa hakuna haja tena, bora ni na mimi nikajitafutie tu. Kipindi hicho nimetoka zangu Arusha, nipiga advance. Baada ya hapo nikawa napiga piga college ya nani ya mambo ya kudirect movies, kuandika script nini sana. Niko vizuri kwenye segment hiyo sana yani. Na kikubwa zaidi ambacho mimi niko nacho ni kama talanta kwangu ni kuwa na ideas mbalimbali. Kwa kweli hiyo yani tofauti na elimu ndogo ambayo nimeipata, lakini namshukuru Mungu anashusha vitu vikubwa sana kwangu.
Kwenye maisha yetu haya ya kawaida kuna watu huwa wanaachana vibaya sana kwenye mapenzi. Yani pengine mlioana mkafunga ndoa kabisa, lakini ilifika mahali ikawa imetosha, au wengine ni wachumba tu hata hamjafunga ndoa. Wakati wa kuachana muwe makini sana, msije mkaachana vibaya, kwani ipo siku utamhitaji mwenzio.
Baada ya kufurugu vurugu pale kutokea, mimi nilikuwa na rafiki yangu wa kike, of course nilikutana naye Olevo, alinizidi kidato, mimi niko form 1, yeye yuko form 3. Hiyo ilikuwa Tanga sasa hiyo. Yeye yuko form 3, mimi niko form 1. Ya tukaanzisha mahusiano ya kirafiki na alinipenda yule dada kwa sababu mimi nilikuwa footballer mzuri sana. Na ile shule wakati nafika mimi pale iko form 1 mpaka form 6 hapo hapo, yani O level na A level. Hakuna historia ya mwanafunzi kuingia form 1 aka join timu ya shule. Wanaounganisha timu ya shule ni form 6, 5 na form 4 kidogo. Lakini huku chini wote mtacheza timu za madarasa. Lakini mimi nilipofika form 1 nimeingia mazoezi siku ya kwanza ya pili, moja kwa moja nikajumuisha kwenye timu ya shule. Kwa ilikuwa ni kitu fulani hivi cha tofauti kidogo. Alafu na kweli nilikuwa mpira na upiga kweli kweli, sio masiara. Watu wengi marafiki zangu wengine walijua mimi maisha yangu yatakuwa ya kwenye mpira.
Mimi ni Imma Kapanga, hii ni ripoti ya leo.
Ripoti ya leo ubaoni.
Basi muonekano wa huyu bwana mdogo, tena mtoto wa kishua, zile nini stori zao Masaki, Oysterbay, Upanga.
Basi ilimfanya yule dada ampende sana.
Dada akawa anavutiwa na mimi, kijana mdogo, shughuli yangu uwanjani kubwa, alafu unajua nimetoka mazingira ya Oysterbay, Masaki huko. Maki shule ya msingi nimesoma Oysterbay shule pale. Yeah, kwa hiyo na maisha fulani ya kishua yale unyamwezi unyamwezi hapa na pale, basi dada akawa kidogo amechenguka yani. Sasa kipindi ambacho mimi ndo niko nyumbani mambo kidogo enda tofauti. Yeye alishasogea, endelea na shule akafaulu vizuri, akaenda kusoma chuo cha kusomea udaktari KCMC Moshi. Na of course wakati mimi niko Arusha pale Bishop Dunning Arusha, nilikuwa nakutana naye yule mara moja moja juu kwa juu. Of course hakuwa cute sana, sawa, wala hakuwa ameuteka sana moyo wangu, ingawa mimi niliuteka sana moyo wake. Mimi nilikuwa namchukulia kawaida kawaida tu. Mara nyingi alikuwa ananicheki, ananipigia simu. Sasa mimi nikamwambia bana, kidogo hapa mambo sielewelewi hapa home. Akaniambia kama unaweza njoo Mwanza. Kipindi hicho ameshatoka Moshi, ameshamaliza miaka yake 4, ni daktari, yuko Mwanza, yuko Bugando, yuko pale, daktari tu mzuri, ana good life nini, kila kitu kiko poa.
Basi jamaa bwana, ilibidi afanye safari kuelekea Mwanza.
Dada watu akanipokea vizuri. Sasa dada watu kumbuka, naye ndo ana mwezi ameripoti kazini, bado kifedha pia hayuko vizuri. Nafikiri hata mwezi pia kwa kutimiza vizuri, mamake hata mshahara wa kwanza ulikuwa bado kwake, na anakaa kwa mamake mdogo au mkubwa, kitu kama hicho. Mimi nafikia wapi? Ile nauli alonipa ile nilikula kula njiani na nika save save. Kwa hiyo tukafikia sehemu kwenye lodge hii njia pale Mwanza pale unapaita kona ya Bwiru, sawa, kama unaenda airport ukisogea mbele kidogo kuna kakilima hivi kadogo, sasa upande wa kulia huku kuna ka lodge pale, tukafikia kalala pale siku ya kwanza. Mazingira ndo ya Mwanza first time, kakutana na dada pale, akawa sasa yeye asubuhi anaenda kazini, mchana ananipitia mimi pale, tunakaa kidogo, afu namsindikiza kule kwa mamake mkubwa kulala, kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kumwambia mama mkubwa mimi nalala haba alale na mimi pale kwenye lodge, ilikuwa ni ngumu yani. Mpaka sasa mwambie mama mkubwa mimi bwana naomba ni move. Basi akaanza mamake mkubwa akaanza kumpetesha taarifa taratibu taratibu kwamba bwana mimi nasubiria mshahara huu ili ni move. Mamake mkubwa, mbona mapema jamani, una shida gani? Chumba kipo hapa, nyumba hii kubwa, wewe jipange tu, fanya kazi zako, utalala hapa, jimekimeki mpaka ukiwa vizuri.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa, lakini kuna siku dada alipokea mshahara wake wa kwanza kabisa, akasema yes.
Baada kama ya wiki naona fedha ikaingia kwenye akaunti yake, yani ameshalipwa. Tukatoka tukaenda mjini sasa, ndo naona sasa Mwanza nini, sokoni pale tukanunua kwanza godoro, tukaenda tukapanga chumba, tukaweka godoro chini na manguo yetu, tukapumua. Sasa tuna sehemu yetu, maanake pale kwenye lodge ilikuwa ni pressure pressure. Unajua maisha kama ushaanza ushazoea kuishi, kama ushawahi kuishi kwenye lodge, unajua kuna maisha fulani unakuwa kama hauko free hivi. Asubuhi waje wabadilishe mashuka, waje wafanye hivi. Sehemu ya kushinda utashinda pale pale kwenye bar, labda umenunua tu soda au kama kuna pool table unacheza. Kwa sio maisha kwa kifupi. Na mimi mwenyewe nilikuwa sijazoea hivyo vitu, nilijikaza tu kwa sababu ndo hakuna jinsi. Basi tukapanga pale kachumba kwa mzee mmoja hivi, life ikaanza, tukanunua vitu vidogo vidogo. Mimi sasa nikawa nakaa asubuhi ndani, dada watu anachomoka anaenda kazini. Mimi sasa pale kwa aibu aibu, kwa sababu wanaume wengi ndo wanatoka, wanawake wanabaki. Lakini kwa upande wangu kidogo ilikuwa tofauti, mimi ndo nabaki afu binti anatoka. Of course ilikuwa inaniumiza, lakini kwa sina jinsi, naangalia michongo yangu mingine huko na iset.
Hakika mwanaume huumia sana wakati yeye utafutaji umesimama, alafu mwanamke ndiye anasimama kwenye kuitunza familia. Ingawa si kitu kibaya, na familia nyingi tu sasa hivi zinaendeshwa namna hiyo, mama ndio kila kitu. Basi jamaa aliendelea kuishi kiaina aina tu hivyo hivyo.
Basi tukasogea na life hivyo hivyo, tukasogea na life. Sasa nikapata joint moja hivi connection, na maanisha walikuja wakina Zamaradi, walikuja wakina MD PhD, walikuja na Jack and Wolper. Kulikuwa kuna wanatembea katika hiyo mikoa mbalimbali kutafuta ideas. Kidogo ni kitu ambacho kilikuwa ni kipya na kilinishangaza. Wanatembea kutafuta idea, kama una idea ya movie, una idea ya nini, afu akiona ya kwako the best, sawa, watakushirikisha uigize nao. Of course watu walipeleka idea nyingi sana na walikuwa wanachukua chache. Aim ya kwao ilikuwa sijui ni nini, ingawa kwangu kidogo ilikuwa ni tatizo kushare the idea. Alafu nyie mnazisoma, alafu mnasema hii hapana, hii hapana, yes, yes, ipi mtajua ni sahihi? Hilo tuliache. Joint ilitokea hapo. Mimi nilienda kwenye audition pale, ilikuwa inafanyika Capri Point kama sijakosea. Nikakuta wale jamaa, nilipofika pale nikasema hapa nitafanya kitu gani ambacho kitakuwa cha tofauti na watu wote, kwa sababu mnabidi mtengeneze groups, yani kikundi cha watu watatu au wanne watano, mnaenda kuonyesha kwamba bana, okay, sisi tunafanya igizo letu liko hivi au idea yetu ilikuwa ni hii na hii na hii.
Wewe na kikundi chako mliwasilisha wazo gani?
Mimi nilikuwa na idea nyingi sana, nika create kitu pale pale haraka haraka, kakaigizo kazuri, wakapenda sana, ingawa hakukuwa na mrejesho sisi kuitwa au nini. Sasa ile kundi ndo nikaanza kujuana na watu. Yule jamaa mmoja alinipenda sana, ambaye alikuwa anaitwa MDPHD na alikuwa yuko vizuri financial. Akaniambia, mwanangu, nimependa umecreate kitu hapa hapa. Sawa, nikamwambia bro, I have a lot of things. Sawa, ndani kwenye diary yangu nina vitu kibao. Yaani nikisema nikufungulie kurasa tunapiga hela vibaya. Nina matamasha, nina ma campaign, nina movies, nina stories, nina ideas ndogo ndogo, TV shows zipo kibao mpaka leo naongea na wewe zipo ndani kwenye diary yangu nimesave. Nyingine kichwa kinaniuma, nitafanyaje kuimplement ni issue. Unajua sisi watu ambao hatuko vizuri kifedha na hatufahamiki. Jamaa akaniambia okay, sawa, mimi niko busy na kazi, wewe unafanya issue gani? Nikamwambia mimi so far nimekuja kutoka Dar, sina issue, ila tunaweza tukafanya nini? Tunaweza tukafanya kitu chochote. Akaniambia sawa.
Ngoja nikuweke sawa kwenye hili. Katika hao watu ambao walienda kule, akiwemo Zamaradi, akiwemo PhD Hemed na wengine, huyu jamaa na kikundi chake pia katika kuonyesha ubunifu wao katika wazo walokuwa wanalipeleka, ilibidi watumie majina ya hao watu. Kwa hiyo ukisikia hapa Hemed PhD hatajwi huyu ambaye unamfahamu, ila ni yule mshikaji wake na huyu jamaa ambaye anakaa kule Mwanza kipindi hicho ndiye aliyepewa jina la Hemed PhD. Tuendelee.
Kwa nini nimekwambia hivyo? Utakuja kuelewa baadaye sasa story inavyoenda. Basi tumeanza kuishi na yule binti, tumeishi na huku natafuta shughuli. Mungu saidia, nikapata kazi sehemu ya kufanya marketing. Kwa kaa dada anaingiza pesa na mimi sana naingiza pesa. Tukaanza kubadilika, tumetoka kwenye chumba kimoja tukaingia chumba kimoja na sebule na choo. Tukaanza kuona vitu ya ndani ghafla, ni haraka haraka, yani mimi huko hela naingia, hela naingia, afu matumizi sio makubwa ujue ya Mwanza. Hata mambo ya starehe starehe nini tulikuwa hatujajiweka huko kwa kiasi kikubwa. Basi bwana, tukawa sasa tuko ndani kuko full, yani mpaka kuna dada wa kazi nini, maisha yanaenda. Ikaenda binti, Mungu akasaidia, binti akabeba ujauzito. Nikawa kidogo naitolea tolea macho, tunaangalia hapa na pale. Yule dada ambaye ni dokta sasa, hapa kipindi hicho bado hajajifungua, ana ujauzito tu, lakini tumbo limeshasogea sogea. Akaniambia bana, kuna rafiki yangu nilimwacha mimi chuo, sawa, amepewa suspension. Yani suspension tunazungumzia ni kama onyo, labda niseme ni onyo, sawa, lakini unaambiwa nenda nyumbani kwa muda kama ni miezi miwili au mwezi mmoja, then ukajifunze afu utarudi, ndo suspension. Nafikiri watu wanafahamu. Kwa suspension ameomba hapa aje akae kwa muda atakaomaliza suspension yake, then arudi chuo, maisha yataendelea. Nikamwambia sawa, hamna shida. Sasa ndugu yangu bwana, kama ningelijua light, kama ningejua yatakao kuja kutokea huku, sasa ningemwambia hapana.
Yaani ni rafiki wa huyo msichana wake ambaye anakaa naye, ni wa kike au ni wa kiume? Wewe na mimi wote hatufahamu. Mimi naweza nikawa najua japo kidogo, lakini wewe najua haufahamu kabisa kama alikuwa wa kike au wa kiume.